ورسول الله معلمنا هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah wa subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahra ad-dahirin. Walhamdu da'iman lillah. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraj wa ilaykal mushtaka wa bikal musta'an wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radit wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. Allahumma lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhik wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alayka anta kama athnayta 'ala nafsik. Falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radit wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ash-shajarati al-asl an-nuraniyya wa lam'ati qabdati ar-rahmaniyya wa afdalil khaliqati al-insaniyya wa ashrafis suwar al-jismaniyya معادن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العالية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه. وصل وسلم عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح المعارف وعلى آله وصحبه عدد حسنات كل عارف وغارف. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. أما بعد، قال الشيخ المؤلف الإمام muhammad ridhwa رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين رضي الله عنكم: السفر إلى الشام سنة 582 ميلادية. Katika kuendeleza durus za sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika kitabu tunachokitumia Muhammadur Rasulullah kilichoandikwa na Muhammad Ridha, tulikoma kuingia katika faslo inayozungumzia safari ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwenda Sham. Safari ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwenda katika biladu Sham. Na kabla ya kusoma haya ya leo ni kuwa katika faslu iliyopita tulizungumza kufariki kwa babu yake Bwana Mtume Muhammad Abdul Muttalib na kulelewa na ammi yake Abu Talib, na mengi na mengi aliyoyaona Abu Talib, na kabla yake yeye jaddi yake babu yake Abdul Muttalib, mpaka akawa wazungumza katika nyimbo zao, wa abyadun yustasqa al-ghamamu biwajhihi thimalu al-yatama ismatun lil-aramili yaludhu bihi al-hilaku min ali hashimin fahum indahu fi ni'matin wa fawadili. Yani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alipokuwa alelewa na Abu Talib, kuliingia chaka na ikawa hakuna wa kuchukuliwa ili aombe Mungu mvua inyeshe zaidi ya ammi yake Abu Talib, kama walivyokuwa wakifanya kwa babu yake Abdul Muttalib. Na Abu Talib ilikuwa akishuhudia kwamba Abdul Muttalib ilikuwa akienda katika maombi akimchukua bwana Mtume Muhammad, mtoto mdogo yomlea, akimchukua na yeye akafanya hilo hilo, kambeba akaenda naye, akanyanyua mikono yake akaomba Mungu, kisha akaimba nyimbo hizi kwamba mweupe ambaye hunyoshelezwa mvua kwa sababu ya uso wake, ambaye yeye ndiye tegemeo la mayatima na ni ngome, kinga, hifadhi kwa wajane. Yale maangamivu huondoshwa katika Bani Hashim. Kwa hivyo wao Banu Hashim wote kwa bwana kama huyo ni neema kubwa na wana fadhila nyingi. Abu Talib aliona mengi wakati akimlea Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kama anavyosema kwamba hakuwahi kuona uchi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam hata siku moja. Katika faslu akimalizia maelezo yake kwamba siku hiyo ikawa tutaka kulala, nikamwambia badilisha nguo, nivua nguo za kulalia, uvae nguo za kulalia. Akamwambia, ya ammi isrif biwajhika anni hatta akhla'a thiyabi idh la yanbaghi li ahadin an yanzura ila jasadi. E ammi yangu, geuza uso wako usinitizame ili nipate kuvua nguo zangu, kwa sababu haitakiwi kwa yoyote kuona uchi wangu. Hivyo ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Leo insha Allah taala tuzungumza safari ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwenda katika biladi Sham. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kusafiri kwake kwenda katika biladi Sham, katika miji ya Sham. As-safaru ila ash-Sham, kusafiri kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwenda katika biladi Sham mwaka wa 582, mwaka wa 582. Atuambia, lamma balagha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam 12 sana, Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipofika miaka 12 katika umri wake, kharaja ma'ahu ammuhu Abu Talib ila Sham. Kharaja ma'a ammihi Abi Talib ila Sham, akatoka pamoja na ammi yake Abi Talib kwenda katika biladi Sham, fi rakbi litijara, katika msafara wa biashara, kama tunavyoelezwa katika Qur'ani kuwa Makuraishi walikuwa wana misafara miwili ya biashara katika miongo minne ya mwaka wao. Katika ashita na asaif walikuwa wana misafara miwili, mmoja wakonda katika biladi Sham kwa ajili ya biashara. Sasa ilipofika katika mwaka wa 582. Jaddi yake Abdul Muttalib tulielezewa kwamba alifariki katika mwaka wa 578. Mwaka wa 578 akaingia katika mikono ya ammi yake Abu Talib. Abu Talib ilipofika mwaka wa 582 miladi alimtukua Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na ilikuwa ni kijana ashafikisha miaka 12, kwenda naye katika msafara wa biashara uliokuwa walekea katika biladi Sham. Hapa kabla ya kuendelea ni kuwa wakati ni mlezi na ni mzazi, yatakiwa mtoto wakati akifikisha umri kama hono, ule baba na mzazi mlezi, si lazima uwe ni baba ule mzaa, hata kama ni baba mlezi, yani omlea, uwe na usuhuba wa karibu wa yule mtoto. Abu Talib akamchukua Bwana Mtume Muhammad na ana miaka 12, akaenda naye katika biladi Sham. Falamma nazala ar-rakbu Basra, ule msafara ulipofika Basra, min ardhi Sham, katika ardhi ya Sham. Wahia, na hiyo Basra wakati hono wenyewe watuambia ilikuwa ni kasbatu Hauran, ndio uliokuwa mko wa hapo Hauran. Nafikiri ikiwa tuelewa mko ni wakati watu wafanya mashindano huwekwa sehemu ya watu wafikie, yani mtaanza hapa, atakayefika mbele hapa basi huyo amepata number 1, yani arraqmu alawwal, ndiye atakayepata zawadi nono. Sasa ina maana wale wanaoshindana wote huwa wakikimbilia ule mko pale. Na kwa upande wa biashara kwa wakati hono ilikuwa Basra, mji wa Basra katika miji ya Sham wakati kama hono ilikuwa ndiyo kasbatu Hauran. Wakanat fi dhalika alwaqt, na katika wakati hono Basra pia ilikuwa ni kasbatul lilbiladi alarabia, ilikuwa ndio mko unaokimbiliwa katika miji ya Kiarabu yote. Yani zile biladul arabia ilikuwa wale wafanyabiashara hasa walikuwa wao mawazo yao fikra zao ziko sehemu ya Basra, kwa sababu ni sehemu mali wanaoyataka wayapata na bidhaa ambazo waweza kuzitengeza kwao waweza wakaziuza katika soko la Basra. Allati Basra ambayo kanat ilikuwa tahta hukmi Roman, wakati hono ilikuwa katika chini ya hukumu ya saitara ya serikali ya Waroman. Tayib, atuambia wakana bi Basra rahibun, hapo Basra kulikuwa na mwanachuoni mfanyi ibada, ndio rahib, yuqalu lahu Bahira ama Buhaira. Yuqalu lahu, yule rahib mwanachuoni akiitwa Bahira, ambapo kwamba tumesomeshwa sisi na mazoea ni kwamba aitwa Buhaira, lakini kwenye kitabu ameandikwa Bahira. Itakavyokuwa ni jina katika, yani ni jina la huyo bwana aliyokuwekwa katika mji hono wa Basra, huyo rahib. Yuqalu lahu Bahira fi sawma'atin lahu, alikuwa yuko katika kijumba chake ambacho kwamba amekitengeza kiko njiani, ule msafara ukipita huwa wakimuona na yeye akiwaona, wakiingia katika mji wa Basra kufanya shughuli zao. Huyo rahib Bahira ama Buhaira atuambia mwenye maelezo na vitabu vya sira, asema wakana dha ilmin min ahli nasraniya, alikuwa ni bwana ambaye ana elimu katika watu wa Kinaswara.
Walikuwa wakifuata Taurati na Injili. Walam yazal fi tilka sawma'a rahiban, hakuacha yeye toka zama hizo, alikuwa akiishi katika kijumba hiko chake hali ya kuwa ni mwenye kutindikia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani akifanya ibada kulingana na mafundisho walioyapokea katika Taurati na Injili. Ilaihi, kwa huyo rahib Buhaira, yasiru ilmuhum an kitabin yatawarathunahu kabiran an kabirin, kwa huyo bwana ndiyo hupatikana elimu ambayo iko katika kitabu ambacho kitabu kama kile walikuwa wakirithiana, akiondoka mkubwa huyu humwachia kitabu kile mkubwa naye anayefuata. Kwa hivyo kile kitabu kilichokuwa kina maelezo mbalimbali, yani Taurati ya asili na Injili ya asili, ambayo kwamba ilikuwa bado haijabadilishwa, ilikuwa wakati hono iko kwa bwana kama hoyo katika sehemu kama hiyo ya Basra. Wafi'lan msafara ukawa umefika katika maeneo kama yale, na katika msafara hono wa biashara, katika jumla ya waliokuweko ni Abu Talib, ammi yake bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Na Abu Talib hakuwa yeye peke yake, bal katika watu aliowachukua ni mtoto wa nduguye, naye ni Sayyidina Rasulullah alayhi salatu wasalam, akiwa na miaka 12. Falamma nazalu dhalika al'am bibahira, wakati waliposhukia katika mwaka hono kwa hoyo Bahira, wakanu kathiran ma yamurruna bihi qabla dhalik, ilikuwa kabla ya hapo mara nyingi wakienda Basra kwa ajili ya biashara zao walikuwa wakipitia kwa Bahira. Fala yukallimuhum wala ya'ridu lahum. Bahira ilikuwa nyakati zote hizo, siku zote hizo, ule msafara wa biashara ukipita, ilikuwa hazungumzi na wao wala hawakingiwizi, yani hawawekei pingamizi akataka kufanya kikao na wao kuzungumza, ilikuwa hana shughuli na wao. Hatta kana dhalika al'am, mpaka ilipofika mwaka hono wa 582 miladia, siku bwana Mtume Muhammad ana miaka 12 akiongozana na ammi yake katika msafara hono. Nazalu bihi qariban min sawma'atihi, katika kufika kwao na msafara wakafika katika kile kijumba cha yule mfanyia ibada. Fasanaa lahum ta'aman kathira, yule Bahira siku hiyo akawatengezea chakula kingi sana. Wadhalika, mwenye kitabu asema, na hilo la kutengeza chakula Bahira ni an shay'in ra'ahu wa huwa fi sawma'atihi, ni kwa sababu ya jambo ambalo aliliona na hali ya kuwa yeye yuko katika kile kijumba chake. Aliutazama ule msafara akaona jambo ambalo alilijua liko katika kitabu ambacho yeye ndiye amekirithi kwa wakati hono. Pale mbona naona alama ya mtu fulani ambaye tumemsoma katika hichi kitabu mwenye sifa kadha na kadha na kadha. Hebu ngoja nihakikishe nitafanya vipi. Hawa watu mimi kila siku hupita hapa, sizungumzi na wao wala siwaaliki wala sifanyi chochote. Sasa nitapata vipi kuhakikisha ikiwa ndiyo mpate kutoa nasaha ile ambayo yafaa kutolewa? Tengeza chakula, kirimu wageni. Toka wakati hono wewe ulikuwa hutengezi chakula. Kwa hivyo alitengeza chakula kuwatengezea ule msafara wa Kiquraishi waliokuwa wakipita na biashara, kwa sababu ya mambo ambayo alikuwa tayari ameona na hali ya kuwa yeye katika kijumba chake. Yapi aliyoyaona? Asema faqad raa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam fi rakbi, alimuona bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika msafara. Hina aqbalu, wakati ule msafara ulipokuwa waja, Bahira akitizama amuona bwana Mtume Muhammad.
Na mtume ana miaka 12 wakati hono, hajagonga miaka 40 kupatiwa utume, lakini zile alama zilikuwa tayari. Aziona zile alama. Alama gani? Asema wakati alipoutizama ule msafara, hina aqbalu, aliona waghamamatun, aliona na kiwingu, tadhilluhu ama tudhalliluhu min baini alqaumi, aliona na kiwingu cha mfinika ule kijana mwenye miaka 12, na hali ya kuwa yeye yuko kati kati ya watu katika ule msafara. Yani msafara wote ule ni mtu mmoja tu ndiye kiwingu cha mfuata, wengine wote jua la wapiga. Thumma aqbalu fanazalu, hiyo ya kwanza. Kisha akawatizama wakati walipokuwa tayari washafika karibu, kulikuwa na mti karibu pale na kijumba chake, wakashukia katika ule mti kupumzika kwa ajili ya jua kali. Asema aqbalu fanazalu fi dhilli shajara qariban minhu, wakashukia katika mti ambao kwamba uko karibu na yeye, yani katika kivuli cha mti. Fanadhara ila alghamama, yule rahib Bahira akatizama kile kiwingu kilichokuwa cha mfuata, akakitizama kile kiwingu akakiona bado kiko cha mfuata, hatta adhallat shajara, mpaka kile kiwingu kikafinika na ule mti. Watahassarat aghsanuha ay malat, na akaona ule mti ambao Bwana Mtume Muhammad alishukia, akaona ule mti umebadilika, vile vitanzo vyake vimeteremka, yani kama imejengeka hivi, vimeteremka vile vitanzo. Ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam hatta istadhalla tahtaha, Mtume akawa yuko chini yake na ile miti umeshuka. Ile mujarrad kuingia kile kiwingu kikaja kikafinika na ule mti nao ukachanuka, matanzo ile yakawa yamekuwa mengi yakafinika. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa alama hizi alizokuwa akitizama yule rahib, akaona hapa mimi ni lazima mfanye jambo ili nihakikishe haya mambo. Falamma raa dhalika Bahira nazala min sawma'atihi, alipoona hilo Buhaira akatoka yeye katika kile kijumba chake cha ibada. Waqad amara bidhalika at'am, kile chakula ambacho kwamba tumesema alikitengeza ilikuwa tayari ashaamrisha kitengezwe. Fasunia, kikatengezwa. Thumma arsala ilayhim faqal, kisha akapeleka salamu kwa ule msafara akiwaambia, inni sana'tu lakum ta'aman ya ma'shara Quraish, enyi Makuraishi nimewatengezea chakula. Fa ana uhibbu an tahdhuru kullukum, mimi natamani nataka muhudhurie nyote, yani nimewatengezea chakula nataka nyinyi nyote muje. Saghirukum wa kabirukum, mdogo wenu na mkubwa wenu. Saghirukum wa kabirukum, mdogo wenu na mkubwa wenu. Wa abdukum wa hurrukum, na mtumwa wenu na muungwana wenu, yani kusibakie yoyote ila aje katika hiki chakula. Mimi nimetengeza chakula, nyinyi nyote mlioko katika msafara nataka muje katika hiki chakula. Qala lahu rajulun minhum, katika jumla ya waliokuweko pana bwana mmoja akamwambia Bahira, wallahi ya Bahira inna laka la sha'anan, leo una jambo leo. Inna laka la sha'anan lilyawm, leo una jambo si la kawaida. Ma kunta tasna'u hadha bina, ulikuwa hutengezei chakula wewe. Ilikuwa kila siku tukitoka Makka Hijazi tukija Sham tukifika Basra hapa, wewe miaka yote hiyo wewe uko hapa, wala ilikuwa hutukirimu kwa kutengezea chakula. Mwaka huu wa 582 miladi Ndio umetengeza chakula, una habari. Nao ni mwaka ambao kwamba tumesema Bwana Mtume Muhammad ana miaka 12, amechukuliwa na ammi yake Abu Talib kwenda katika msafara kama hono. Hasa akamwambia hiki chakula ambacho kama umekitengeza lazima pana jambo hapa, kwa sababu kila siku twapita, kila siku twaja katika msafara hono na wala hututengezei chakula. Inna laka la sha'anan lil-yawm, leo una jambo. Ma kunta tasna'u hadha bina, ulikuwa hututengezei chakula. Waqad kunna namurru bika kathiran, ilikuwa tupita mno kwako hapa sisi kabla ya kuingia katika makawanda ya biashara katika mji wa Basra na Sham kwa jumla, ilikuwa mwanzo lazima tupite hapa kwako. Fama sha'anuka al-yawm, leo kunani? Mbona mapia haya leo ya chakula? Qala lahu Bahira, Bahira akamwambia yule bwana, sadaqta, umesema kweli. Qad kana ma taqul, ni kweli ilikuwa hivyo hivyo, ilikuwa mkipita hapa sio tengeze chakula mimi. Walakinakum, lakini nyinyi dhaifun, ni wageni. Waqad ahbabtu an ukrimakum, leo mmependa ni wakirimu. Wa asna'u lakum ta'aman, na niwatengeze chakula. Fatakuluna minhu kullukum, mule katika chakula hiko nyinyi nyote, kusibakie yoyote. Yani masala ya ikramu dhaifi ni masala kila muungwana huwa anao ile hisia ya kumkirimu mgeni, na katika Uislamu ndio kumetolewa mafundisho kamili ya kumkirimu mgeni. Bali Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alituambia katika hadithi mojawapo ni man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, yoyote ambaye amwamini Mungu na mtume wake na kuiamini siku ya mwisho, basi amkirimu mgeni wake. Kwa hivyo nyinyi ni wageni, ahbabtu an ukrimakum, nimependa leo ni wakirimu, japo ilikuwa silifanyi hilo toka nyakati zilizopita mkipita hapa, lakini leo nimeamua kuwakirimu. Asna'u lakum ta'aman, nimewatengezea chakula. Fatakuluna minhu kullukum, mule katika chakula hiko nyinyi nyote, yani nyinyi nyote mule katika chakula kama hiko. Bahira ile ikrama ambayo alikuwa aifanya kwa kutengeza chakula ni wakati alipoutizama ule msafara, kama tulivyosema, aliona pana kiwingu cha mfuata mtu mmoja tu katika ule msafara wote, kiwingu cha mfinika jua lisimpige. Pili, katika ule msafara walipofika karibu na yeye walishuka chini ya kivuli cha mti kujistiri na jua, kupumzika kabla hawajaingia Basra mjini. Akakitizama tena kile kiwingu, akakiona kimekuja mpaka kwenye ule mti, umefinika ule mti, na akauona na mti matawi yake ama matanzu yake, zile branch zake zateremka hivi mpaka kikamfinika ule mtu alokuweko. Sasa ataka kuhakikisha huyu mtu ambaye nimeona haya kwake ana sifa zile ambazo nimezisoma katika hichi kitabu nilicho nacho, kwa sababu yeye ndiye alikuwa amekirithi kile kitabu ambacho kina habari zote za Bwana Mtume Muhammad, mtume wa akhiru zaman. Nitampata vipi huyu mpate kumuuliza masala? Nikienda tu hivi hivi kujipeleka itakuwa si busara. Sasa ili niwapate, wata niwatengeze chakula hawa wageni, niwaalike nyinyi nyote muje mule kile chakula, mkubwa wenu na mdogo wenu na mtumwa, watumwa mlionao na waongwana mlionao, nyote, kusibaki yoyote. Faitamau, ule uwalishi ulipokuwa sasa umekubalika, msafara wa Kikureishi wa kibiashara ukaenda ukakusanyika kwa Bahira. Watakhallafa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam min baini alqaumi lihadathati sinnihi fi rihali alqaumi tahta ash-shajara. Msafara wote ukaenda, lile grupu lote, watu wote wale wakaenda kwa Bahira kwenda kula. Bwana Mtume Muhammad akabakia pale pale, takhallafa, Mtume akabakia pale min baini alqaum, kati ya wale watu. Kwa sababu gani? Lihadithati sinnihi, kwa sababu miaka yake ilikuwa ni midogo, yani mtoto wa miaka 12, na kwa heshima na adabu sehemu amealikwa ni watu wazima hawa, Kuna kujipeleka mimi mtoto mdogo itakuwa si sawa. Akabakia fi rihali alqaumi, katika vile vyombo, zile bidhaa za wale watu, yeye akabakia akawatizama. Tahta shajara, chini ya ule ule mti. Falamma nadhara Bahira fi alqaum, Bahira walipokuwa wale, alipotizama katika wale watu, walam yara sifata allati ya'rifu wa yajidu indahu, akawa haoni zile sifa ambazo azijua na ambazo azipata ambazo ziko kwake. Akaona mbona hapa lazima kuna kumepungua, kuna mtu hayuko hapa. Qal, pale pale akasema, ya ma'shara Quraish, enyi mabwana mlioalika hapa Maquraish, la yatakhallafanna ahadun minkum an ta'ami, kwa hisani zenu kusibakie yoyote katika waliokuja katika msafara wenu, kusibakie yoyote asije kula chakula changu. Kwa hisani zenu na waomba kusibakie yoyote, nyinyi nyote mule hapa. Qalu, jamaa wakamwambia, ya Bahira, ma takhallafa anka ahadun yanbaghi lahu an yatiyaka, yani hakuna yoyote aliyobakia nyuma, illa ghulaman, isipokuwa alibakia katika msafara ambaye hayuko hapa ni kijana mdogo, wa huwa ahdathu sinnan, wa huwa ahdathu alqaumi sinnan, na yeye katika sisi sote hapa ni mtoto mdogo, lakini hakuna aliyebakia. Fatakhallafa fi rihalihim faqal, pale pale alipoambiwa kwamba kuna kijana mdogo ambaye amebakia, Bahira akasema, la tafalu, kwa hisani zenu msifanye hivyo, ud'uuhu, huyo kijana pia muiteni, falyahdhur hadha at'am, aje katika chakula hiki, ma'akum, pamoja na nyinyi. Aliposema vile, thumma qama ilayhi rajul, pana bwana mmoja katika msafara akainuka, min Quraish, fahtadhanatuhu, akaenda akamchukua bwana Mtume Muhammad mtoto wa miaka 12, wa ajlasahu ma'a alqaum, akaenda akamchukua akaja akamweka kati ya watu, wewe pia watake njoo keti hapa. Falamma raahu Bahira, Bahira alipomuona, jaala yalhadhuhu lahdhan shadidan, akawa amtizama kwa kumpeleleza mno. Lahadhatuhu aluyunu fi majtalatuhu, lihadh ni hizi, yani pambizo za macho hizi, yani katika macho pana pembe mbili, sio? Pana hizi zaitwa lihadh, hizi hapa zaitwa a'maq, sehemu ya matongo. Ukitaka kumpeleleza mtu utamtizama kwa hapa kwenye matongo, utakuwa waiba hivi, tizama, sio? Sasa wale walikuwa wakimtizama mtume, la al-Imam Ali bin Muhammad al-Habshi atuambia, la hadhatuhu al-uyunu fi majtalatuhu, katika maingilio ya beti hizo za Sayyid za al-Habib Ali Badawi sema, la hadhatuhu al-uyunu fi majtalatuhu falahu ma ra'ayna qattu mithala bal aranahu mablagha al-ilmi fihi basharan kamilan yuzihu ad-dhalala. Lahadhathu al-uyunu fi majtalathu basharan kamilan yuzihu ad-dhalala. Yani lihadh, wale watu wakiketi mtume wakimtizama hivi. Sasa Bahira naye akati mtume ameingia na miaka 12 hapo, ameketi pamoja na grupu lile la watu wala katika uwalishi wake, fajaala yalhadhuhu lahdhan shadida, akawa amtizama mno, amchunguza. Wayanzuru ila ashya min jasadihi, na akitizama baadhi ya vitu katika mwili wa bwana mtume Muhammad, kad kana yajiduha indahu, ambazo ilikuwa ziko kwa yeye, amezisoma kwamba huyo atakayekuwa mtume wa akhiru zaman na ndiye atakayekuwa mtume mwisho, katika mwili wake pana umbile namna fulani kadha kadha, pua yake iko namna fulani, mdomo wake uko namna fulani, nshi zake ziko namna fulani, uso wake uko namna fulani, kifua chake, nywele zake, macho yake. Sallallahu alayhi wasallam. Hatta idha faragha alqawm min ta'amihim wa tafarraqu, jamaa walipomaliza kula na wakawa wametatawanyika, qama ilayhi Bahira, Bahira akamwendea bwana mtume Muhammad, faqal, akasema kumwambia, ya ghulam as'aluka bihaqqi Lata wal Uzza, na kuomba kwa haki ya Lata na Uzza. Lata na Uzza ni majina katika majina ya masanamu waliokuwa wakiabudu Makuraish.
Afara'aytumul lata wal uzza wa manata thalithata al ukhra alakum adh-dhakaru wa lahu al-untha tilka idhan qismatun dhiza. Kwa hivyo walikuwa wana Lata, wana Uzza, wana Manata, wana Yauqa, wana Nasra, katika majina ya masanamu waliokuwa yalikuwekwa. Sasa ilikuwa mara nyingi wakiapa Makoreishi katika viapo vao walikuwa wakitumia bihaqi Lata wal Uzza. Bahira akawa amwambia Bwana Mtume Muhammad, ya ghulam, e kijana, as'aluka, na kuomba bihaqi Lata wal Uzza, kwa haki ya Lata na Uzza, illa ma akhbartani amma as'aluka anhu, kwa hisani yako usinifiche kwa yale nitakayokuuliza, kile nitakalokuuliza nijibu kwa haki ya Lata na Uzza. Atuambia wa innama qala lahu Bahira dhalika li'annahu sami'a qaumuhu yahlifuna bihima. Pengine unaweza kuuliza sasa Bahira ni mtu wa Basra wa Sham, alijuaje kwamba huwapo kwa Lata na Uzza na hali ya kuwa hao ni masanamu walioko katika mji wa Makka? Asema Bahira aliapa kiapo hiko kwa sababu aliwasikia wale watu wakiapa kwa kiapo hiko, bihaqi Lata wal Uzza, yani wale Makuraishi. Mtume aliposikia hayo, faaba Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akakataa an yastahlifahu bihima, kumwapisha Bahira kwa hao masanamu wawili. Faqala lahu Bahira, Bahira pale pale akabadilisha akamwambia basi fabillahi, na kuapia kwa Mwenyezi Mungu, illa akhbartani amma as'aluka anhu, isipokuwa utaniambia yale nitakayokuuliza. Faqala lahu, Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia salni amma badalak, lile ambalo kwamba litapita katika mawazo yako ulilonalo niulize. Faja'ala yasaluhu, akawamuuliza an ashyaa an halihi, vitu kadha wa kadha katika hali yake, wa min naumihi, kulala kwako vipi, hayatihi, pambo lake vipi. Faja'ala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama yukhbiruhu bikhabarihi, Mtume alayhi salatu wasallam akawa amwelezea, akimuuliza kuhusu mwili wake Mtume muelezea, akimuuliza kuhusu kulala kwake Mtume akimuelezea, akimuuliza kuhusu pambo lake Mtume akimuelezea. Yale maelezo yote ambayo alikuwa akielezewa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, Bahira fayuwafiqu dhalika ma inda Bahira min sifatihi, akawa apata zenda sambamba na sifa ambazo yeye ziko katika kitabu chake alichokisoma. Alipomaliza Bahira, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama kashafa an dhahrihi, alifungua mgongo wake. Faraa khatama an-nubuwa, ama Bahira mwenyewe alikwenda katika mgongo akafungua ile nguo ya Bwana Mtume Muhammad, akaona ile pete ya utume ama muhuri wa utume baina katifaihi, kati ya mabega ya Bwana Mtume Muhammad. Atuambia wakana mithlu athari almihjama ama mahjama, ilikuwa alama yenyewe ya pete ya utume ni kama alama ama athari ya sehemu palipoumikwa, yani athara almahjama alqabidha ala allahmi hatta yakuna natian, ile ukiumika ile ukivuta sufura ile nyama ikawa ya fura sio ya mea, basi ilikuwa namna hiyo, yani kama sehemu palipoumikwa, yani ilikuwa ni sehemu pametoka hivi, iking'ara huwezi kuifananisha na dhahabu wala huwezi kuifananisha na rangi ya fidha. Idha ulida mauludun bitihama baina katifaihi shama kanat lahu al-imama ila yawm al-qiyama. Mwayakumbuka hayo tulisoma, eh? Atakapozaliwa mtoto Tihama Makka, baina katifaihi shama, baina ya mafuzi yake pana alama, kanat lahu al-imama, mtoto huyo atakuwa na uongozi ila yawm al-qiyama, mpaka siku ya kiyama. Bahira alipoona ile, falamma faragha aqbala ala ammihi, alipomaliza kwamba sasa amehakikisha sifa zote alizozisoma ziko kwa huyu mtoto, kwa hivyo huyu mtoto ndiye atakayekuwa nani? Atakayekuwa mtumi tuliyemsoma wa akhiru zaman.
Bahira akaondoka akaenda kwa ammi yake Abi Talib. Aqbala ala ammihi Abi Talib faqala lahu, akaenda kwa ammi yake Abi Talib akamwambia, ma hadha alghulamu minka, huyu mtoto kwako wewe ni kama nani? Ni nani huyu mtoto kwako wewe? Qal, Abu Talib akamwambia, ibni, mwanangu. Faqala lahu Bahira, Bahira akamwambia, haiwezekani, ma huwa bibnika, huyu si mwanao. Wama yanbaghi li hadha alghulam an yakuna abuhu hayya, na kwa umri hunu huyu mtoto kwa hizi sifa nilizozisoma haiwezekani kuwa baba yake yuko hai. Bimaana alama za mwili na pambo azihakikisha kwa Bwana Mtume Muhammad. Sasa ataka kuhakikisha na alama nyingine, amwambie huyu haiwezekani kuwa ni mtoto wako, na wala haiwezekani babake huyu mtoto kuwa yuko hai. Qal, Abu Talib akamwambia ndiyo, fa innahu ibnu akhi, huyu ni mwana wa ndugu yangu, ni mtoto wa ndugu yangu. Yani Abdullah ibn Abdul Muttalib, na yeye ni Abu Talib ibn Abdul Muttalib. Qal, alipomwambia kwamba ni mtoto wa ndugu yangu, Bahira akamwambia fama faala abuhu, babake amefanya vipi? Yani yuko wapi babake? Qal, Abu Talib akamjibu Bahira akimwambia mata wa ummuhu habla bihi, babake amefariki na hali ya kuwa mamake ilikuwa bado ana mimba ya huyo mtoto. Qal, Bahira akamwambia sadaqta, umesema kweli. Kefu yani umesema kweli? Ulikuweko wewe wakati huo, ulijuaje? An-nabiy al-ummiy alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal-injil. Qur'an yatuambia mtume mtukufu wa daraja, an-nabiyya mtukufu wa daraja, al-ummiya asosoma kilichoandikwa, alladhi mtume ambaye yajidunahu wampata sifa zake, maktuban indahum zimeandikwa kwa wao, fi taurati wal injil, katika Taurati na Injili, ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yadh'u 'anhum israhum wal aghlal allati fi a'naqihim falladhina amanu bihi wa 'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu alayhi salatu wasalam. Akamwambia sadaqta, kwa sababu yeye alikuwa ajua. Yani mimi nimekuuliza kisha unaniambia umesema kweli. Umesema kweli bi maana mimi hayo ulionieleza ilikuwa tayari nayajua, lakini nilikuwa nataka kuhakikisha ndivyo vile ninavyojua mimi nilivyosoma. Qala sadaqta, umesema kweli, lakini nina nasaha nitaka kukupatia. Nasaha gani? Amwambia farji bibni akhika ila baladihi, kwa hisani yako rudi na mwana wa nduguyo mlikotoka mjini kwake huko. Wahdhar alayhi alyahud, na hutahadhari mno na mtoto huyu na Mayahudi. Fa wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, la irra'ahu, Mayahudi wakimuona huyu, wa arafu minhu ma araftu, na wakayajua kwa mtoto huyu yale ambayo nimeyajua, la yabghiyannahu sharran, watamtakia shari huyu mtoto, watammaliza. Fa innahu, kwani hakika ya mambo, yani fa innahu, hakika ya amri na shani, kainun lahu shanun adhim, huyu mtoto atakuwa na habari kubwa sana. Fa asri bihi ila baladihi, fanya haraka upesi urudi na huyu mtoto katika mji wako ulikotoka naye. Abu Talib wakaingia katika msafara wa biashara, wakafanya biashara, na huku ashafanya tahadhari na huyu mtoto wa nduguye, nani, Sayyidina Rasulullah alayhi salatu wasalam. Fakharaja bihi ammuhu Abu Talib sari'an hatta aqdamahu Makkah hina faragha min tijaratihi bisham. Akafanya haraka upesi, akarudi naye haraka haraka katika mji wa Makka wakati walipomaliza biashara katika mji wa Sham. Kisa hiki Ni kisa ambacho ni maarufu kwa muarrikhin, yani kisa cha Bwana Mtume Muhammad kutoka na ammi yake Abu Talib, yani kuchukuliwa na ammi yake Abu Talib akiwa ana miaka 12 katika umri wake, kwenda naye katika safari ya biashara Sham. Ni kisa maarufu. Alama alizoziona Rahib Bahira ama Rahib Buhaira ni alama ambazo wanasira na wanatarikhi wote walizieleza kwamba Bahira alipoona ule msafara umekabili, aliona kiwingu kimewafunika, maana kimemfunika mtu katika wale walioko. Aliposhukia katika mti alikiona kile kiwingu bado kimemfuata yule bwana mpaka kimefunika mti, na mti nao umeangusha majani yake, matawi yake, vitanzo vyake vile. Akawaalika chakula, akaona sifa zile anazozijua, akazungumza na Bwana Mtume Muhammad na hali ya kuwa ni mtoto wa miaka 12, akamuuliza masala, akamjibu, akapata alama zote alizozisoma katika Taurati na Injili, akampatia wasia ammi yake. Ni kisa ambacho ni mutadawila, yani kiko kati ya wana sira. Ukirudi katika sira ya Ibn Hisham kama alivyoshiria hapo, katika Tarikh at-Tabari, katika tabakati ya Ibn Saad, utapata kisa kama hiki kiko. A'daul Islam walikuwa wataka kutia kombo kwamba haya mambo si ya kweli. Katika jumla ya visa ambavyo wamevitia kombo mno, yani wamejaribu kuvitia kombo kwamba haya si ya kweli, ni ya urongo, mmoja wapo ni kisa hiki, safari ya Bwana Mtume Muhammad, kama faslu inayofuata. Nafikiri hapo iko ar-raddu ala Master Sui Mwair, kumjibu huyo Master Mwairi, Sui Master Mwairi, naam, Mwair William. Kwa hivyo walitia illa, na katika kutia illa kwao ni mahodari sana, mahodari sana, mpaka uwe na akili ya kuona mbali, yani uwe na bu'du nadhar. Waweza ukamwona amesimama katika mihadhara yao ama katika lecture zao, wakamzungumza mtume in detail, yani kwa undani, kwa uketu, umqan. Mfano, tukitoa mfano katika waandishi walioandika kitabu, sikumbuki jina lake, hapa hapa kwa nchi jirani, alikizungumza kisa cha Isra na Mi'raj cha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Yaani ukifuata kile kisa utaona chaenda sambamba na vile tunavyozungumza sisi katika msikiti. Yaani mtume wa Waislamu anayeitwa Muhammad mwana wa Abdullahi mwana wa Abdul Muttalib, ambaye alikuwa mzuri, alifiliwa na mkewe Khadija binti Khuwailid na akafiliwa na ammi yake Abu Talib. Wanavyosema Waislamu ni kwamba mtume huyo alikirimiwa na Mungu na safari. Hii safari ilikuwa safari ya maajabu sana. Tayari ashakuteka ile tension yako, tayari ashakuweka karibu. Haya, azungumza vipi safari? Safari hii ni aliongozwa na malaika. Malaika mkubwa aliyekuwa akiongoza ni Jibril. Alikuja na kipando, naye ni Buraq. Kabla ya kuondoka na yeye wakamfanyia operation ya ajabu ambayo haijapatikanapo katika dunia mzima mpaka wa leo. Wakaanza safari kama hiyo, wakaenda wakapita katika ardhi yenye mitende, akaambiwa shuka swali hapa. Yani akakieleza kile kisa mpaka akafika naye Qudsi, Filistini, katika msikiti wa Aqsa. Akaswalisha bwana kama huyu mitume wote waliotangulia, hata huyu tunayemfuata sisi Yesu Kristo. Bwana asifiwe, haleluya. Hata huyu tunamfuata bwana mkubwa pia aliswalishwa na bwana kama huyu. Sasa utaona hawa kumbe wakubali. Akaenda bwana kama huyu mpaka akaonana na Mungu ana kwa ana, hakuna pazia. Anakarudi katika mji wa Makka katika usiku hono hono kabla ya alfajiri. Ashamaliza kisa. Mwisho pale amalizia kwamba Yote haya yalikuwa ni ndoto. Umeona eh? Yani yote haya, lakini yote haya yalikuwa katika nini? Katika usingizi. Sasa umesoma kisa kuanzia mwanzo, umekisikiliza, umesikiliza, umesikiliza, kisha mwisho uambiwa, lakini ujue si uhakika haya, yani ndoto. Sema ewe, iko ndoto basi hata mimi pia naweza kuota. Kwa hivyo ni mahodari hawa katika kutia illa katika sifa za Bwana Mtume Muhammad. Maana ya maneno haya ni kwamba tutahadhari mno. Sisi si fakhri wakati tukiuzungumza Uislamu ama tukimzungumza Mtume ama tukizungumza Qur'ani ama tukimzungumza Mungu, si fakhri kwetu kutoa mifano ya wanasayansi wala maprofesa wala madoctors sijui waliobeba PhD. Si fakhri kwetu sisi. Japokuwa hilo mtu pengine katika madai tulionao kwa kisasa, mtu akisema bana aya fulani profesa fulani ameizungumza aya hii na mwanasayansi fulani aonekana huyu jamaa, lakini si fakhri kwetu sisi. Fakhri kwetu sisi ni kuzungumza aya kulingana na aya ilivyo, maelezo ya sunna yalivyo, maelezo ya ulama wetu. Tayib, ndio tusiwazungumze hawa maprofesa la walfadlu ma shahidat bihi al-a'da'u, yani fadlan zile ambazo kwa maadui wenyewe pia wametokeza ushahidi. Lakini tutahadhari wakati tukitoa adilla zilizozungumzwa na hao wanasayansi, kwa sababu henda baadhi yao wakati ya illa ndogo ndogo ambazo kwamba ziko ndani kama uzi mwembamba ambao wewe bado hujaugundua, ukithibitisha kwa dalili yake itakuwa ule uzi wake ambao umeupenyesha ambao hukuona, na wewe umefanyaje? Umekubaliana nao. Siku za Mungu zikija ule uzi ukadhihiri, utambia lakini uzi kama hono nyinyi mliukubali wenyewe. Sheikh fulani silikuwa ndio Sheikh fulani, msikizeni Sheikh fulani huyu azungumza aya hii, azungumza tukio hili katika Uislamu, atoa dalili kupitia kwa nani? Si hii ni reference hii ndio umekubali, kwa sababu hii ndivyo ilivyo. Kwa hiyo Muhammad mwenyewe asema kwamba huwezi kuwa Muislamu kamili mpaka ukubali. Umeona sio? Kwa hivyo si fakhari kwetu sisi. Almuhim, Bahira akamwambia Abu Talib, fanya haraka upesi, huyu mtoto urudi naye wapi? Makka. Mayahudi wakimuona na wakayaona niliyoyaona watammaliza. Kanu yaktuluna an-nabiyina, sio walikuwa wakiwaua mitume alayhi salam. Nabillahi Yahya waliomuua ni wao, Nabillahi Zakaria waliomuua ni wao, wakataka kumuua na Nabillahi Isa alayhi salam, kwa sababu Nabillahi Zakaria, Nabillahi Yahya, Nabillahi Isa ni mitume waliokuwekwa wakati mmoja. Nabillahi Zakaria walimuua kumpasua kwa msumeno vipande viwili. Nabillahi Yahya walimuua kwa mahari ya mwanamke ambaye alitaka kuolewa na mkubwa katika Mayahudi, akamwambia mimi huwezi kutoa mahari yangu ila uniletee kichwa cha Yahya katika tasa la dhahabu. Wakaenda wakamkata kichwa Nabii Yahya akamletea ikawa mahari yake. Wakataka kumuua na Nabii Allah Isa alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampaza. Kwa hivyo wayaktuluna an-nabiyina bighairi al-haqq, walikuwa wakiua mitume pasi na haki. Kwa hivyo kuua mitume ni kazi yao. Na kwa nini wawaua mitume? Kwa sababu wawakataza yale wanaoyafanya ya batil, na ni pingamizi, ni kizuizi. Hiyo moja. Pili, waweza wakamuua Bwana Mtume Muhammad kwa sababu wao walikuwa wamesoma sifa kama zile za mtume wa akhiru zaman, na ilikuwa katika mazoea yao mtume hutumilizwa kutokana na kina nani? Atokana na Mayahudi. Sasa iweje leo huyu mtume awe atakuwa ametuponyoka si katika sisi, amekwenda katika Makuraishi, pia waweza wakamaliza kwa sababu hiyo. Lakini kwa kuwa wamjua ni mtume wa haki, kanu yaarifunahu, walikuwa wakimjua zaidi ya wanavyowajua watoto wao. Rudi naye haraka katika mji wa Sham.
Yani katika mji wa Makka, toka naye huku Sham ufanye haraka, kwa sababu Mayahudi wakimuona na wakayaona yale niliyoyaona wakamtambua kwamba huyu ndiye atakayekuwa mtume, watammaliza. Atuambie mwenye kitabu katika kumaliza faslu ya leo, asema inna Bahira lamma arafa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, huyu Bahira rahib, huyu mwanachuoni wa Kiyahudi mfanya ibada wa Kinasara, alipomjua bwana mtume Muhammad kwa sifa zake alizozisoma, takhawafa alayhi min alyahud, alimkhofia Mayahudi wasije wakamdhuru. Fanasaha li Abi Talib, akampatia nasaha Abu Talib birruju'i bihi sari'a, arudi naye haraka upesi, wal muhafadha alayhi, na kumlinda huyu mtoto. Asema waqad ruwiyat ama waqad rawat, na ameeleza maelezo hayo Halimatu Saadia. Tumesoma kisa cha Halimatu Saadia nyuma, Halimatu Saadia ameeleza anna alyahuda, kwamba Mayahudi kanu idha raauhu, walikuwa wakimwona mtume wakati nilipokuwa niko naye mimi nikimnyonyesha, nikitembea naye, nikienda naye, nikirudi naye, Mayahudi walipokuwa wakimuona, waarafuhu, na wakimjua kwamba ndiye huyo yule mtoto. Sayyida Halima asema hadha ba'dhum ba'dhan ala qatlihi, ilikuwa wakisema yule mtoto ni yule bwana, muweni muweni, hadha, walikuwa wakisongezana ala qatlihi, Hatta innaha, mpaka Sayyida Halima ilikuwa Halimatu Saadia kanat tadtaru ila al-ikhtifa'i bihi, ilikuwa akisongeka mno katika kumficha Mtume Muhammad, walibtiadi anhum, na kuwa mbali na wao. Akiona wale washiriana basi yeye humfunika mtume, akahepa hepa, akampita njia nyingine. Wa ala kulli hal, asema kwa hali zote, kanu yantadhiruna fi dhalika alwaqt, walikuwa wakisubiri katika wakati hono dhuhura nabiyin, kudhihiri mtumi. Wa kana ba'dhu almutaammiqina fi ad-dini, ilikuwa baadhi ya wale waliovama katika dini, yaarifuna alamati dhalika an-nabi, walikuwa wakijua alama za mtume huyo. Atuambia wasanadhkuru fima ba'du awsafahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya fasli hizi ambazo kwamba zafuata, tutataja sifa za bwana mtume Muhammad almadhkura, sifa zilizotajwa fi Taurati, katika Taurati. Wala shakka anna aliman mithla Bahira kana yaarifuha, na hapana shaka mwanachuoni mfano wa Bahira ilikuwa akijua hizo sifa. Kwa hivyo pengine ikiwa ni swala liko lisiulizwe tena kwamba hizo sifa zilizoko katika Taurati na Injili nzipi, kitabu tunacho na mwenye kitabu atuambia baada ya muda mchache katika fasuli zinazofuata tutazitaja sifa ambazo kwamba ziko katika Taurat, na tutafanya bidii inshallah taala, ikiwa pengine hakutaja in details, yani kwamba sifa hii mtaipata katika aya kadhaa, katika sura kadhaa, tutajaribu tutafute kwa Biblia ambayo pengine itakuwa ieleweka, tuseme sifa hii ambayo kwamba imetajwa hapa, ukirudi katika mfahamu sio, inshallah taala. Kwa hapa tulipofikia wakati umetusonga, tutabakia katika fasuli hii inshallah taala. Katika fasuli itakayofuata ni majibu yake kumjibu huyo aitwaje William Mwiri inshallah taala. Wallahu rasuluhu a'lam, amantu billah. Mwenyezi Mungu aturuzuku ilman nafi'an, qalban khashi'an, aynan dami'an, du'aan mustajaba, rizqan wasi'a, ilman nafi'a, fahman dhakiya. Allahumma arzuqna fahma an-nabiyyin wa hifdha al-mursalin. Allahumma akrimna binuril fahmi waftah alaina bima'rifati al-ilmi wa zayyina akhlaqana bil hilmi wa akhrijna min dhulumati al-wahmi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ورسول